Huzuni imetanda nyumbani kwa aliyekuwa gavana wa Bomet marehemu Joyce Laboso huko Sotik, kaunti ya Bomet. Martin Kosgei yuko katika eneo hilo na anatuarifu mengi zaidi. Martin, habari za mchana na ni yapi ambayo yanafanyika nyumbani kwa marehemu Joyce Laboso kwa sasa?
Naam, asante sana Babu. Kwa sasa ni kwamba maandalizi tayari yameanza kwake Sotik, kwamba watakuwa wanaanza kupokea wageni kuanzia siku ya leo, na hivi sasa tuko katika ile bunge ya kaunti ya Bomet. Ukitazama nyuma yangu ni wale wawakilishi wa wadi kutoka Bomet wote wakiwa wamesimama hapa kuhakikisha kwamba wamesimama wakiomboleza gavana wao Joyce Laboso ambaye aliweza kuaga hapo jana. Ni taarifa ambayo ya tanzia ambayo iliweza kuwapata wengi kwa mshangao sana, na hivi leo wamekuwa wakikaa wakijadiliana wakijaribu kutoa mwelekeo, na bila shaka tutakuwa tunajua ni mwelekeo gani wakilishi wa wadi hawa kutoka kaunti ya Bomet watakuwa wanahutubia wanahabari. Ukitazama hao ni wawakilishi wote, hapo mwisho ni mwakilishi wa wadi kutoka Chebole, kuna pia wale ambao wateule, kuna mwakilishi wa wadi pia kutoka Sotik, kuna yule mwakilishi pia kutoka Nyongoresi, wakilishi wote tu wa wadi kutoka kaunti ya Bomet, na moja wote wamekubaliana kwa wito moja kwamba watampatia mwakilishi mmoja wa wadi ambaye anasimamia wote, ambaye anafahamika kama Josephat Kirui. Karibu sana, utueleze nyinyi kama wakilishi wa wadi, je, hatua gani mumechukua tangu taarifa hii jana kutoka? Tunajua pia wakazi pia wanauliza nyinyi kama wakilishi wa wadi ni mikakati gani hasa, yani mwelekeo gani hasa kwa sasa?
Thank you very much. My name is Honorable Josephat Kirui, MCA from Ndaraweta Ward and the leader of majority. I want to take this time to pass my condolence to the family and to the residents of Bomet due to the demise of our beloved governor, Dr. Joyce Laboso, which actually got us in shock. Indeed, we are so shocked. We have been having a meeting since morning for the last 4 hours, deliberating on the way forward and also trying to comfort ourselves. Indeed, as an assembly, we worked very well with the governor, and today we have adjourned our sittings so that we can actually participate in ensuring that we give her a smooth send-off and participate also in all the activities pertaining to the funeral arrangements of the governor. Right after this, we are going to the residence of Dr. Joyce Laboso in Sotik to ensure that every other preparation is in place.
Naam, je, mumejua siku ya mazishi huenda ikafanyika lini kama wakilishi wa wadi? Je, kuna ripoti mmepata?
Per the preliminary information, we understand it may be on Saturday. We are waiting for the final confirmation from the family members, and since he's also a state officer, we are waiting for confirmation.
Naam, pia kulikuwa na maneno hapo awali kwamba huenda wangemwapisha leo naibu wake Hilary Barchok. Je, kama wakilishi wa wadi, najua tayari mshajadili hayo, na ni yapi hasa mmekubaliana?
As far as we are concerned, concerning the swearing in of the governor, there is the legal framework that actually we are actually looking at what the constitution stipulates in the vacancy in the office of the governor, and I know that that one will happen after the funeral, because we need to give our governor a decent send-off. So I think there was some speculation to that effect, but as an assembly and as the leadership, we've consulted, even with the county secretary who is going to be the one in charge of assumption of office, and we've agreed that it's going to be after the send-off of our beloved mom.
Neno moja ukimalizia.
I want to urge the residents of Bomet, let's be calm, let's maintain peace and order and tranquility. Our mom, Governor Dr. Joyce Laboso, was a woman that actually reached out to everybody. We want to embrace peace and we want to embrace dialogue.
Naam.
Thank you very much.
Huyo ni mwakilishi wa wadi ambaye anawasimamia hawa wawakilishi wa wadi wote kutoka kaunti ya Bomet. Tumeona kwa sasa wanasema kwamba wako na umoja, na hivyo basi unaona wote wako hapa na ya kuhakikisha kwamba wameweza kuendeleza shughuli mzima ya mazishi. Kwa sasa ni kwamba mkutano unaendelea ya wale ambao wanatayarisha kwamba habari ambayo tunayo ni kwamba Charles Keter ambaye ni waziri wa kawi tayari ashachaguliwa kuwa mwenyekiti ambaye atakuwa anasimamia mikakati yote ya kuhakikisha kwamba hafla ya mazishi imeweza kufanyika, na hivyo basi pia kuna fununu kwamba huenda mazishi ikafanyika eneo la Fotana katika mpaka wa Kericho na kaunti ya Kisumu pale eneo la Koru. Kufika hapo ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi hasa yanajiri kutoka kaunti ya Bomet. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti Ya Bomet.